Karibu sana kwenye Sports Update. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Kazi yangu ni moja ya kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Kumekuwa na sintofahamu kubwa kwelikweli, huku mwekezaji wa klabu ya Simba pamoja na kocha mkuu wa kikosi hiko cha wana Lunyasi Wekundu Msimbazi Simba Abdulhaki Benchikha wameingia katika sintofahamu kati ya mwekezaji Mo Dewji pamoja na kocha Abdulhaki Benchikha. Kocha Benchikha amedai ya kwamba hataki kuchaguliwa wachezaji, hataki kupangiwa wachezaji anaowahitaji yeye kuja kuongeza nguvu kwenye kikosi hiko cha Simba. Zipo taarifa zinazoeleza kuhusiana na taarifa kocha Benchikha kutakiwa kuletewa wachezaji asio wahitaji yeye kwenye kikosi hiko cha Simba. Zipo taarifa aliyekuwa mchezaji wa zamani wa kikosi cha Vipers kutoka pale nchini Uganda, Cesar Lobi Manzoki, huenda akatimkia kwenye klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Hizi tetesi ni tetesi za muda mrefu sasa, huenda ikawa ikaenda dili hilo kukamilika, lakini zipo taarifa mwekezaji Mo Dewji ndiye ambaye aliyeweza kumtunuku Cesar Lobi Manzoki kuwepo kwenye kikosi hiko cha Simba msimu unaofuata. Dirisha dogo la usajili limekuwa ni kama changamoto kwa timu zote mbili kubwa ambazo zinazohitaji wachezaji kadha wa kadha kuja kuongeza nguvu kwenye vilabu hivyo. Taarifa zinazoelezwa kuhusiana na Cesar Lobi Manzoki kuja kutimkia kwenye klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi, lakini hizo sababu zinazopelekewa ni chaguo la Mo Dewji kuhitaji kuja kuongeza nguvu kwenye kikosi hiko cha Simba, huku kocha Abdulhaki Benchikha ameweza kulitoa dongo zito kwelikweli baada ya kusikia taarifa hizo ama kusikia maneno ya kando kando, huku wakisema kwamba Lobi Manzoki Cesar atakuja kujiunga na Wekundu wa Msimbazi Simba. Benchikha amesema kwamba sitaji kupangiwa kikosi, sitaji kuletewa wachezaji ambao mimi hawapo kabisa kwenye plani yangu. Wachezaji niliyoweza kuwahitaji, nadhani ripoti mmeshaweza kuipokea. Ripoti ya wachezaji niliyokuwa na wahitaji kwenye kikosi cha Simba mmeshaweza kuipokea, na baadhi ya wachezaji hao mmeshaanza kufanya mazungumzo na wachezaji hao. Msije mkanichanganyia wachezaji wale ambao nao wahitaji, basi waletwe mara moja kwenye kikosi hiko cha Simba. Cesar Lobi Manzoki simfahamu na wala sijui ubora wake kwenye kikosi. Nasikia tu jina la Cesar Lobi Manzoki, sijawahi kumuona kwa ubora wake wa uchezaji wa mpira. Naheshimu sana kazi yake na naheshimu sana kipaji chake, lakini ichukue nafasi ya kusema kwamba sihitaji kupangiwa kikosi, sihitaji kuletewa wachezaji ambao mimi binafsi hawapo kabisa kwenye plani zangu. Hapo ndipo ambapo kulipokuwa kumeleta sintofahamu katika pande zote mbili, mwekezaji Mo Dewji na huku kocha Abdulhaki Benchikha, huyu akipita njia ya kulia na huyu akipita njia ya kushoto, kila mmoja akibaki na msimamo wake. Huyu Mo Dewji anasema kwamba huyu atakuja Simba. Kocha naye pia Benchikha amesema kwamba kama mimi ni kocha na mimi ndiye ninayeweza kupanga vikosi na mimi ndiye ninayejua madhaifu ya kikosi ipo eneo gani, nileteni wachezaji ambao mimi binafsi nilioweza kuwaandikia ripoti, kisha mniachie kazi ili muje kuona pale ambapo nilipoweza kufikia. Mkiniletea wachezaji ambao mimi ripoti yangu ikiwaeleza wachezaji hao kuja kwenye kikosi hiko cha Simba, basi hata baadaye nikija kufanya makosa ama kupoteza ama kufanya vibaya katika timu hiyo, basi ruksa muweze kuchukua maamuzi yoyote yale, yawe ya kunifukuza ama vyovyote mtakavyoamua. Lakini swala la kuniletea wachezaji ambao hawapo kwenye plani yangu, hawapo kabisa na wala siwafahamu wachezaji hao. Naheshimu sana maamuzi ya mwekezaji Mo Dewji, lakini kwa hili naomba kidogo mnisamehe kwa sababu nahitaji kutengeneza Simba imara, nahitaji kutengeneza kikosi kilichokuwa imara zaidi, na nahitaji pia kuongeza chachu kwenye kikosi hiko cha Simba. Kwa hivi sasa zipo taarifa zinazoelezwa kwenye kikosi hiko cha Simba, huku Benchikha anasema kwamba hata mshambuliaji aliyekuwepo kwenye kikosi hiko cha Simba, hata washambuliaji wote waliokuwepo kwenye kikosi hiko cha Simba, hakuna mshambuliaji hata mmoja ambaye yeye binafsi ametokea kumpenda, ametokea ambaye kufurahishwa na ubora wake wa kiwango. Benchikha amesema kwamba na sasa nataka nifanye maboresho kwenye kikosi hiko cha Simba, lazima mniletee wachezaji waliokuwa wazuri zaidi, na kama ripoti yangu ikiwaeleza wachezaji ambao niliyoweza kuwahitaji, basi na nyie uongozi mmeniahidi kunihakikishia kuniletea wachezaji wangu. Miongoni mwa target, miongoni mwa vipengele vya mkataba ambapo kocha Benchikha alipoweza kujaza mkataba huo tangu alipojiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, kipo kipengele kimoja kinachoeleza endapo nikihitaji mchezaji yoyote, endapo nikihitaji huduma ya mchezaji yoyote anayecheza mbali na Afrika au ndani ya bara la Afrika, basi mlikubali na mliweza kunipa ahadi kwa maana kwamba mtaweza kulitekeleza lile ambalo ninalohitaji kwa hivi sasa. Nahitaji mniletee wachezaji niliyoweza kuwaahidi, na pia nahitaji kuleta wachezaji waliokuwa bora zaidi. Huku Mo Dewji baada ya mgomo huo kuendelea katika klabu hiyo ya Simba, huku mwekezaji Mo Dewji tegemezi lake ama chaguo lake lilizama kwa Cesar Lobi Manzoki. Maombi na dili hilo na kufanikiwa bado kumekuwa kugumu sana kwa upande wa Mo Dewji. Mpaka hivi sasa hakuna maelewano mazuri kati ya Mo Dewji pamoja na kocha Benchikha. Mo Dewji amesema kwamba Cesar Lobi Manzoki ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mwenye kujituma. Uchaguzi wa klabu ya Simba ulioweza kutamatika, Cesar Lobi Manzoki alionekana kwenye uchaguzi huo. Na zipo taarifa zikielezwa aliletwa Cesar Lobi Manzoki ni kama vile ni jambo la kisiasa kwa upande wa mwenyekiti wa wanachama wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu. Taarifa hizo zilisambaa kweli kweli huko mitandaoni na huku akisema kwamba Cesar Lobi Manzoki ataenda kuitumikia klabu hiyo ya Simba. Ndoto na matarajio ya watu yaliokuwa wengi zaidi yalizama kwa Cesar Lobi Manzoki, lakini hilo lilikuwa ni kama ndoto ya mchana. Cesar Lobi Manzoki tangu pale msimu ulipomalizika alikuwa na majeraha ya mguu. Walisema kwamba tusubiri majeraha ya mguu itakapomalizika, Cesar Lobi Manzoki atakuja kujiunga na wana Lunyasi wekundu wa Msimbazi. Hizo zimekuwa ni taarifa ambazo zisizokuwa rasmi pale ambapo mwanzo zikielezwa kuhusiana na kuja kwa ujio wa Cesar Lobi Manzoki. Misimu kadhaa imeweza kumalizika, Cesar Lobi Manzoki hakuonekana kwenye viunga hivyo vya Msimbazi. Hili swala la Manzoki limekuwa ni kama jambo la kisiasa, lakini kwa hivi sasa aliyekuwa ndani ya kikosi hiko cha Simba, kocha Abdulhaki Benchikha, hahitaji kabisa kuingiza siasa kwenye swala zima la football. Malengo na msimamo wa kocha Abdelhak Benchikha anahitaji kutekelezwa kile ambacho alichoweza kuandika ama ripoti yake inavyoeleza. Amesema kwamba ripoti ikieleza anahitaji wachezaji kadhaa na uongozi walimwahidi wachezaji ulioweza kuwahitaji, hakika wote utawapata. Kila mmoja bado amesimama kwenye maamuzi yake na kila mmoja amesimama kwenye msimamo wake. Huyu anataka Cesar Lobi Manzoki aitumikie klabu ya Simba. Huyu hataki kabisa hata kumsikia Cesar Lobi Manzoki. Kazi ya macho na masikio ni kuona na kusikia. Tusubiri na tungoje kuona nani mwenye kisu kikali ndiye hula nyama. Mimi naitwa Mpekuzi.com, kazi yangu ni moja, kukusogeza habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Tufollow huko kote Facebook, Twitter na Instagram tunapatikana. Mimi naitwa Mpekuzi.com, hii ni Sports Update.